Wakati wa unakwenda Simba kulikuwa na tetesi za pia kutakiwa na Mazembe. Hizo tetesi zilikuwa ni za ukweli au ni story tu za mtaani?
Ni kweli stori ni za kweli, lakini kama ninavyokuambia mimi bwana, sasa hivi kwa kipindi hichi ujue mimi yani maisha ya mpira ujue mtu anaweza akakuchukulia Ajibu bwana, Ajibu ya jana tu bwana, hivi bwana, hana changamoto yoyote, katoka Simba B, Simba kubwa, Simba kubwa.
Eh.
Lakini hajui mimi changamoto gani nimepitia mpaka nimekuwa hivi. Yaani kikubwa naweza nikakupa neno moja shehe wangu, yani kama hilo neno kama ukiliweka kichwani mwako hilo neno basi utajua nini namaanisha.
Mm. Mm.
Yaani ni bora 50 chukua
Mm.
kuliko 100 njoo.
Ah,
Ushanielewa?
nakusoma.
Yaani bora 50 chukua kuliko 100 njoo.
Mm.
Yaani katika maisha, kwa sababu kuna leo na kesho. Je, sisi tunacheza mpira, mimi sichezi mpira kwa sababu ya washabiki, au sichezi mpira kwa sababu ya mtu, au sichezi mpira kwa sababu yako wewe Brother Shafi, au sichezi mpira kwa sababu mimi nacheza mpira kwa sababu yangu mimi na familia yangu.
Mm.
Sababu mimi nina watoto na mke na watu wananitegemea kibao, na sina professional yoyote.
Mm. Mm.
Professional yangu mimi ni football. Kwa hiyo yani maisha yangu mimi naangalia nini target zangu na nini nahitaji kwa kipindi gani,
Mm.
kwa sababu kweli kweli TP walikuja kwangu, mimi nikaweka target zangu bwana, kuna 1 2 3 4, kwa sababu Yanga kipindi kile wameweka ofa yao, Simba wameweka ofa yao, TP wameweka ofa yao, na nikaangalia Yanga timu ya hapa hapa nyumbani, sawa, Simba timu ya hapa hapa nyumbani, TP timu ya hapa hapa nyumbani, lakini siwezi kutoka hapa mimi niende nje ya nchi nikapate kiasi ambacho yani hapa mimi naweza nikakipata na sio kukipata nakivuka.
Mm. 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 Mm.
Ushanielewa? Yaani hicho kiasi, kwa sababu nakupa mfano mdogo.
Mm.
Mimi kwa performance yangu niliyoionyesha Yanga,
Mm.
TP wanakuja bwana serious kabisa, yaani wanakuja serious bwana kabisa bwana, tunamtaka Ajibu. Wanakuja na dola 30,000
Mm. Mm.
ndani ya miaka 3.
Mm. Mm.
Wewe ungechukua Shafi?
Mi nategemea unajua kama ulivyosema, mi naheshimu kila mtu anakuwa na mipango yake,
Yeah.
umeelewa eh? Na vipaumbele vyake. Kwa mujibu wa vipaumbele vyako wewe, ulikuwa ulifanya maamuzi sahihi. Ningekuwa mimi kwa mfano, mimi ningekuwa nawaza kwenda TP kwanza ili nikaonyeshe pale, nikawaproof wale jamaa kwenye miaka 3 hiyo, mwaka mmoja naamini baada hapo, kama Mungu akijali akanipa afya nikawasha, tutakaa mezani tena ili tulinegotiate upya kulingana na kiwango ambacho nitakuwa nimekionyesha.
Sawa. Haina shida. Huja perform hiyo miaka 3.
Sasa hiyo ndo bahati nasibu sasa hivi.
Sasa ndo mpira uko hivyo.
Eh,
Sasa Shafi, yani mpira ndo uko hivyo kwa wangu.
mm.
Yaani kwa sisi mpira wetu wa Kiafrika ndo tunacheza hivyo.
Ile movement yako ya kutoka Simba na kwenda Yanga ni transfer ambayo watu wengi iliwastua, hawakutaraji kama ingeweza kutokea, labda muda ulikuwa ni bado. Kulikuwa na story gani nyuma ya uhamisho wako kwenda Yanga?
Yaani kutoka Simba kwenda Yanga.
Mm.
Yalitokea tu mambo ya sitofahamu. Unajua katika mpira bwana inatokea changamoto, alafu mtu ukiwa una uhitaji wa kitu fulani, alafu unaona ule uhitaji hautoufikia kwa kipindi kile. Kwa hiyo unatafuta alternative nyingine ya kufanya ili mradi mambo yako yaende.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo kipindi kile yani kidogo kulikuwa kuna sitofahamu baina yangu mimi na uongozi ule, sababu tulikaa kabisa tulikuwa tunazungumza bwana, kuna 1 2 3 4.
Mm.
Okay sawa. Lakini mimi bwana, mimi nahitaji hichi na hichi na hichi. Okay poa. Na kwa mimi kwa kipindi kile labda sijui nilikuwa mdogo, akapiga hesabu, jamani Ajibu naye jamani, jana tu leo hivi, jamani, Na sasa na mimi nikishaona na mimi waona niona mdogo, mimi najiona mkubwa. Kwa hiyo kidogo ikatokea sitofahamu.
Ah.
Ikatokea sitofahamu, kwa hiyo kikatokea cha kutokea, lakini namshukuru Mungu alhamdulillah.
Changamoto za maisha zimepita, unaangalia maisha mengine yanaenda.
Yanga katika moja kati ya sehemu ambazo ulifaa vizuri sana ni kipindi ambacho uko Yanga. Ghafla tena ukarudi Simba, watu wakitegemea kwamba pale unakwenda kutengeneza ufalme sasa, kwa sababu ulikuwa tayari ni mfalme wa Yanga pale, lakini ghafla pap ukarudi tena Msimbazi.
Ilikuwa imefika wakati tena wa kurudi tena Simba, kwa sababu ulikuwa wakati wa kwenda Yanga, wakati wa kwenda Yanga naona umeisha, umefika wakati tena nirudi tena. Kwanza maisha yangu ya academy nimeanza Kariakoo kipindi niko mdogo. Nilikuwa kuna timu moja inacheza pale Kariakoo inaitwa Bombom ya Ustaz Kibonge.
Ah, umetoka Kibonge pale?
Ndio wa Kibonge pale. Watu pale kipindi tulikuwa wadogo wadogo, lakini kwa niko mimi, niko Shabalala, yani ndo kipindi hicho ndo yani ndo mafamous kwa sasa hivi kidogo. Nani Singano, baadaye akaja Seseme, nani mwingine, wengine si rahisi kuwajua.
Singano.
Kwa hiyo nilivyokomaa pale ndo nacheza timu ya nyumbani sasa Bom FC.
Ah, uliingia Bomu kwanza afu ndo unaingia Simba B.
Nimetoka Bom nikarudi Bom, nimecheza cheza nikaingia Simba B moja kwa moja.
Ah, Simba B aliyekushika mkono nani? Kupeka Simba B.
Simba B bwana, kuna bosi mmoja sema sasa hivi yuko jela, anaitwa Medi.
Ah, Medi mtu wa mpira.
Medi mtu wa mpira.
Medi Abajaro.
Naga Medi Abajaro. Alinionaga Kines pale tunataka kucheza mechi pale Bom. Aliniona. Aliponiona akachukua contact zangu pale, tukawa tunawasiliana, siku mimi akanibukia mpaka home. Akanibukia home pale, akanipa hela bwana, kesho bwana njoo mazoezini hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, akaniachia hela pale ninunue vifaa vyekundu vyekundu, viatu hivyo. Sasa unajua tena na mimi nikaleta watoto wa mjini, hela yenyewe nikala, chizi sijaenda.
Ehe.
Unajua tena. Akaniuliza vipi babu, mbona nimekupa hivi na hivi na hivi, tumekubaliana uje mazoezini, alafu wewe mazoezini yenyewe hujaja, hujatoa taarifa yoyote. Nikamwambia bwana, mambo yamekuwa mengi bwana, ndugu yangu bwana. Toka huku tena nije kucheza mpira huko bwana, mchezo ya mtaani kwangu hapa, miguu miwili tu naingiza pasi nauliza nguo. Akabidi anifuate tena kwa mara ya pili. Alinifuata yeye nakumbuka na Saidi alinifuata. Ndema.
Saidi Ndemla.
Ndemla. Pata pale akanifahamisha fahamisha hivi na hivi, nikamwambia basi poa, haina noma, mta pale akanifahamisha fahamisha hivi na hivi, nikamwambia basi poa, haina noma, mimi wiki ijayo nitaanza kuja mazoezini. Kwa hiyo wiki ijayo pia nikaanza kuripoti mazoezini pale, nikawa nafanya mazoezi na Simba B mpaka sasa hivi.
Mchezaji Ibrahim Ajibu Migomba ni miongoni mwa wachezaji ambao anasema alishirikisha baadhi ya watu wa karibu kabla hajafanya maamuzi kuhusu ofa yake ya TP Mazembe Englebert. Kwa kifupi, anasema hakukurupuka mara baada ya ofa kumfikia Jibu. Anasema alikaa na familia yake akapata ushauri, lakini pia alipata huo ushauri kutoka kwa nahodha wa timu ya taifa Tanzania Mbwana Ali Samatta. Alafu yeye akafanya maamuzi ya mwisho ya kuzingatia ushauri aliopata kwa watu wote. Ambako akizungumza na Shaffih Dauda, Ajibu amesema Samatta alimwambia aende sehemu ambayo atakuwa na furaha, nitaweza na itakuwa manufaa kwake, familia yake. Samatta pia alimwambia Ajibu yeye hawezi kumchagulia timu, alafu baadaye ikawa kama amemtia kwenye janga, kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo walimpigia walimtafuta kuweza kumpa ushauri kuhusu wapi aende kati ya klabu ya Simba ama kwenye klabu ya TP Mazembe iliyokuwa inamhitaji kwa kipindi hicho. Na sasa hivi dili kubwa ambalo linaonekana ni kwamba Ajibu bado anaonekana kuhitajika na timu ya TP Mazembe, na hilo dili bado linaendelea kuratibiwa kadiri ambavyo siku zinakwenda, na tunasubiri kuweza kuona nini ambacho kitakuwepo kama moja ya sababu pia ambazo zitatupa njia wa mwanga mpana pia. Mara baada ya hivi karibuni kiungo mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajibu kudaiwa kupata deal la kuwaniwa na moja ya timu kutoka nje ya Tanzania. Uongozi wa klabu yake unadaiwa kuwa upo tayari kumruhusu kuendelea na maisha yake. Imeeleza kuwa Ajibu amepata deal hilo, lakini maambukizi ya virusi vya corona yamekuwa vikwazo ama kikwazo kwake kukamilisha mchakato wa mazungumzo ya usajili, hivyo inasubiriwa janga hilo limalizike ili kila kitu kiende sawa. Mmoja ya viongozi wa klabu ya Simba amesema kama amepata timu ya kucheza nje ya nchi ni sisi tu, hatuna kizuizi, hatuwezi kumzuia tangu atue katika kikosi chetu. Amekuwa akipata wakati mgumu katika kikosi cha kwanza. Kama kuna timu amepata ije tuzungumze vizuri tu, alisema kiongozi huyo ambaye hakutaka jina lake litaje, kuwa sio msemaji wa klabu hiyo, ni kama sehemu ya mshauri tu. Alipotafuta mtendaji mkuu wa Simba Senzo Masingiza ili azungumzie hilo hakupatikana. Upande wa meneja wa Ajib, namzungumzia Rahimu Abbas, alisisitiza kuwa hawezi kuzungumza swala hilo na lingine lolote kwa kuwa afya yake haiko vizuri kwa muda huo. Kwa hiyo ni moja ya vitu pia ambavyo ni kama Simba wameruhusu yeye aweze kuondoka kutoka kama amepata deal. Kwa hiyo hawa wanaomhitaji waje tu wakae meza moja na Simba waweze kumalizana kisheria, kitaratibu na mambo mengine ambayo yatakuwa yanahitajika kwenye mazungumzo yao, na yale watakaokubaliana basi yafanyike kama ambavyo watakuwa wamekubaliana ili mambo yaweze kwenda vizuri na mengine mbali mbali. Kisa kizima pia cha Ajibu na sasa hivi mambo yote yanayoendelea na amekuwa bench kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama dili hili litakamilika, basi huenda tukazungumza mengine mara baada ya muda huu tunaowazungumza haya na corona. Endapo mambo yakikaa vizuri, basi tutakuwa tunazungumza mambo mengine. Simba ndio vinara ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kucheza michezo 28 wana alama 71, wanaofuatia ni Azam mara baada ya kucheza michezo 28 wana alama 54. Young Africans nafasi ya tatu mara ya kucheza michezo 27 wana alama 51, tofauti ya alama nyingi kweli kweli. Kwa hiyo yote kwa yote, karibu tena wakati mwingine katika mfululizo wa taarifa zetu, mwendelezo lakini pia uchambuzi wa kina, maelezo, habari pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale yanayoendelea kwenye michezo kwa sasa hivi, tukiwa pia tunasubiria kuhusiana na tamko la wizara pamoja na serikali kuhusiana na kuendelea kwa ligi kuu Tanzania bara ambako kuna uwezekano mkubwa wa kuchezwa bila ya mashabiki. Karibu tena, kisha unaungana nami kwa kuniandikia maoni yako. Mara baada ya hapo mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika kulingana na hichi ambacho nimekisema au nikizungumza kutoka hapa.